Tukiwa bado tunaendelea kuzihesabu zile siku 21 za maombolezo tangu tumpoteze aliyekuwa rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na siku jana ilikuwa ni siku rasmi kabisa na ni siku ambayo Watanzania wataikumbuka milele na milele daima, kwa sababu ndio ilikuwa siku ya mwisho ya kumpumzisha katika makazi yake ya milele aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini siku ya Machi 17 ndio ilikuwa siku ya kutangazwa kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli, na jana maziko yalikamilika huko Chato, ndiko ambako alizungumza enzi za uhai wake hayati Dr. John Pombe Magufuli kwamba siku ikitokea amefariki basi akazikwe Chato alikozikwa baba. Ni moja ya maneno ambayo aliwahi kuyazungumza enzi za uhai wake. Sasa tulishuhudia pia viongozi wengi wa serikali, lakini pia watu tofauti tofauti mashuhuri kwenda kuhudhuria kwenye siku ya mwisho ya kumpumzisha hayati Dr. John Pombe Magufuli. Lakini wasanii pia tofauti tofauti tuliwaona kule, CEO wa Wasafi Media Diamond Platnumz, lakini pia mheshimiwa mbunge wa Morogoro Babu Tale pia alikuwepo, na wasanii wengi tofauti tofauti kina Wema Sepetu, Steve Nyerere na almost asilimia kubwa walikuwepo kwenda kumpumzisha JPM. Sasa kutoka kwa msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Haji Manara, ambaye pia jana alihudhuria siku hiyo ya mwisho ya kumpumzisha katika makazi yake ya milele JPM, alikuwepo kwenye msiba, lakini pia aliweza kuonyesha kuguswa bwana, kwa sababu msiba huu ni wa Watanzania na Waafrika kwa ujumla, na ndio Watanzania pia tuna experience kwa mara ya kwanza kumpoteza rais akiwa madarakani. Ni moja kati ya kitu ambacho pia hatukuwahi kudhania kwamba kitatokea, lakini hii ndiyo mara yetu ya kwanza kama taifa kumpoteza rais ambaye bado yuko madarakani na hajamaliza muda wake. Kwa hiyo ni pigo pia kwa sisi wa Tanzania. Sasa msemaji wa klabu ya Simba baada ya jana kumpumzisha, siku ya leo ametumia ujumbe wake kuwafikishia salamu pia Watanzania na washikaji wote ambao wanamfuatilia pia na Watanzania kwa ujumla, naweza kusema hivyo kwa sababu ameposti picha ikimuonyesha hayati Benjamin William Mkapa ambaye alikuwa ni rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia amemposti hayati Dr. Magufuli na ujumbe wake ulikuwa ni mzito sana, na ameandika kwamba binadamu duniani ni mapito tu, haijalishi wewe ni nani na umefanya nini katika dunia, iwe mwanasiasa mahiri au mwanamuziki hodari, iwe daktari unayeokoa maisha ya watu au askari mkubwa unayelinda na kuokoa watu, iwe mchezaji star au msemaji mkubwa kama Bugatti. Mungu alivyo, hata ukiwa mrembo kama Cleopatra au Beyonce, ipo siku utaondoka ulimwenguni. Kimoja utaliliwa kwa kila neno zuri na sifa zako zitasikika hadi mbinguni. But kwake yeye Mungu ni matendo yako mema ndiyo yatachagua wapi uishi huko akhera. Funzo: ishi duniani kama unakufa kesho, na jitahidi kumwabudu Mola wako. Ondoa chuki moyoni mwako na wapende wenzio, tenda mema na yaepuke maovu ili upate radhi zake. Dua: e Mola wetu, tujalie mwisho mwema ulimwenguni. Ulikuwa ni ujumbe wa kwanza na umeuposti hapa lisali moja lililopita, na tunafahamu kwamba siku ya jana ndio ilikuwa siku ya mwisho ya kumpumzisha JPM. Sasa picha hii imeonyesha hayati wawili kwenye picha moja, lakini ujumbe wa Manara amewataka watu waishi kwa kupendana, waishi kama vile wanakufa kesho, kwa sababu Mungu ndiye anayejua ukifika huko utapumzika sehemu gani. Kwa hiyo tuishi kwa kupendana kama Watanzania, kama Waafrika, kama binadamu sote ulimwenguni. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Haji Sunday Manara. Lakini nikukumbushe tu bado Watanzania tunaendelea kuzihesabu zile siku 21 za maombolezo. Pole sana kwa Mama Janet, pole sana kwa familia ya hayati Dr. Magufuli, na nitahakikisha unapata story yoyote ile ambayo itakuwa inaendelea kuhusiana na msiba huu ambao umeikumba Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Mimi naitwa Idmola, SamMisago TV.
Bali tuyasherekee maisha ambayo aliyaishi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa mambo mengi aliyoifanya katika nchi hii. Ndugu zangu, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ametuachia alama katika taifa letu, lakini pia hili limekuwa ni fundisho kwa viongozi wa sasa na wa kwamba nchi hii inatakiwa kuongozwa kwa namna gani. Mwenyezi Mungu alimleta hayati rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu maalum na amemuondoa kwa sababu maalum. Ndugu zangu, rais wetu ameiacha nchi hii ikiwa na amani, umoja na mshikamano wa kweli kweli, lakini ametuachia Tanzania yenye mwanga wa maendeleo ya kweli kweli. Ametuachia Tanzania yenye uchumi wa kati. Ametuachia Tanzania yenye vituo vya afya vingi kweli kweli. Ametuachia Tanzania yenye umeme vijiji vingi. Wito wangu kwa viongozi ambao mpo hapa, najua leo tunaye rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wa Tanzania, tushikamane kweli kweli, tumuunge mkono rais wetu, lakini pia nimuombe rais wetu Mama Samia ayaendeleze yale yote ambayo rais wetu ayatamani nchi hii yafikie, ili ikawe kumbukumbu katika taifa hili. Ndugu zangu, naitwa Baraka Mwakipesile alimaarufu kama Baraka Magufuli. Mimi nisiwe muongeaji sana, lakini nimekuja kumsindikiza baba yangu. Niwape pole familia na viongozi wote na Watanzania wote tulioko hapa. Kwa kweli tumeumia sana, lakini tuyasherekee maisha yake kwa kumwenzi rais wetu kwa kuyatekeleza yale yote ambayo alitamani nchi hii yafikie. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini ametuachia Tanzania yenye mwanga wa maendeleo ya kweli kweli. Ametuachia Tanzania yenye uchumi wa kati. Ametuachia Tanzania yenye vituo vya afya vingi kweli kweli. Ametuachia Tanzania yenye umeme vijiji vingi. Wito wangu kwa viongozi ambao mpo hapa, najua leo tunaye rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wa Tanzania, tushikamane kweli kweli.